Barua safi na barua. Safi na barua. Safi na barua. Barua
Hapana, aingie ndani.
Hiyo barua hata mkubwa angeitisha hiyo barua ambaye anazuiwa naye.
Kwani
Atazuiwa bila barua. Atazuiwa bila barua. Barua si lazima apatiwe barua ya kwamba ataingia hapa. Angepata barua angeingia hapa. Angepata barua angeikuja hapa.
nani ako na haki?
Hii italeta fujo hapa. Hii
Ako na haki kuingia kaunti. Tulimchagua nani? Tulimchagua kama kwa mwambie tabu hii
tabu hii hakuna mahali ataingia.
yote tulimpea.
Sisi tumekasirika kama wakaji ya Burat kwa sababu ya kufungia mheshimiwa wetu Kansla Nicholas Lorot kufungia nje. Hii ni madharau, anatudharau sisi kama Waturkana. Kama ni mheshimiwa anatufanyia sisi kama Waturkana madharau, sisi tutapata haki yetu aje hiyo mwezi 6 akifungia kansla yetu nje? Sisi tumekataa kama wakaji ya Burat. Tunasema mheshimiwa, sisi ndio tulimchagua Mheshimiwa Kayole, na hata Mheshimiwa Lorot sisi ndio tulimchagua kama community ya Burat, na sisi tunataka ajaribu kuangalia hiyo maneno kwa sababu ni madharau anatufanyia sisi kama Waturkana ya Burat. Sisi tunasema aangalie hiyo maneno na si mzuri kufungia mheshimiwa wetu nje.
Naitwa Emmanuel, mimi ni mkazi wa Ngaremara Ward. Leo hii tumekuja hapa kama resident wa Turkana ambao wako Ngaremara na wako Burat. Tumekasirishwa na ile kitu ambaye mheshimiwa wetu Nicholas Lorot amefanyiwa hapa mbele ya assembly kwa gate. Mheshimiwa Lorot amechaguliwa na watu na ni mheshimiwa wetu na tunamtambua. Ile kitu hatuoni siku ya leo ni kwamba hatuoni solidarity ya MCAs wengine wakiwa na support Mheshimiwa Lorot kwa hii hali. Tunakasirishwa sana kuona Mheshimiwa Lorot anafungiwa nje ya assembly na amechaguliwa na raia ili aende kupeana kuwakilisha maneno ya raia kwa hiyo assembly. So sisi tunasema tunaambia speaker, hii kitu ambaye anafanyia Mheshimiwa Lorot siku ya leo, sisi kama Waturkana tumekataa. Tumesema kama Waturkana tumekataa. Na hii hali ambayo Lorot sisi kama Waturkana hatufurahii. Lorot ndio ni MCA wa Burat, lakini sisi kama watu wa Ngaremara tuko na Lorot kidete. Tuko na Lorot asubuhi na mchana. Kwa hivyo sisi tunalahani hii incident ambayo mheshimiwa wetu Lorot amefanyiwa mbele ya mlango ya assembly kukatazwa, alafu askari wanajazwa pale kuzuia gari ya mheshimiwa Lorot iingie ndani ya assembly. So sisi tunasema kwamba Kayole kama ndio ametuma hiyo kitu ifanyike, then akacommunicate na speaker wake. Sisi tuko nyuma ya Lorot mpaka hizo miezi 6 ambayo wanasema mheshimiwa Lorot atakuwa nje. Hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kama itaponyoka iwe ni leo peke yake ndio hajaingia, next Thursday Lorot atakuwa ndani ya assembly. So sisi kama resident wa both Ngaremara na Burat tumekasirishwa na hiyo kitu ambaye mheshimiwa Dadi amefanyiwa.
Wakati nimekuja nimepata Sergeant at Arms na askari wote wamejaa kwa gate. Walikuwa wanacheki kila gari ambayo ilikuwa inaingia hapo. Na walipoona gari yangu walisimamisha na wakaniambia umepewa communication na speaker nisiingie ndani ya assembly. Na nimeuliza ni kwa sababu gani nimekuwa suspended, hawana sababu. Wanasema hii ni political grounds tu. Nimesema on serve na a written Letter ya kunionyesha ile makosa nimefanya ndio niweze kukimbia kotini. Wanasema hakuna. Wanasema enda kotini, koti itasukuma hawa waandike, watoe sababu ya kunizuia mimi kuingia kwa assembly. Kwa hivyo hii ni kangaroo court, assembly. Hii ni kangaroo assembly, hii si assembly. Hii imekuwa ni nyumba ya mtu. Na cha ajabu ni kwamba mimi sijasafiwa na any letter ya kunionyesha kwamba nimeviolate any constitution law. Hakuna kitu nimeviolate. It's only ile mambo nilicondemn the payroll ndio imenifanya mimi kuzuiliwa kuingia ndani ya assembly ya county assembly ya Isiolo. Hii ni mambo cha ajabu kwa sababu kama speaker wa assembly atakuwa anaweza kususpend mheshimiwa ambaye amechaguliwa kwa sababu ya kucondemn the payroll executive. I think hatuna speaker ambayo anasimama na watu wa Isiolo.
Kweli. Hakuna.
County ya Isiolo imekufa kwa sababu ya speaker.
Spika hakuna.
Kwa sababu MCAs kazi yao ni ku oversight executive. Na my role ni ku oversight, na nimefanya according to my role. Nime oversight, nimekashifu payroll. Sijavunja sheria yote. Ndiposa mimi niweze kufungiwa mwezi 6. Kama kuna sheria nimevunja ndani ya assembly, ningeitwa kwa selection and appointment. Ningeappear in that committee waweze kusikia makosa ile nimefanya, lakini sijaappear in the committee ya selection and appointment. Kwa hivyo mimi kutolewa ni illegally, hakuna sheria imefuatwa. Na standing order ya suspension ya 108 inasema MCA akifunja, akiviolate the law ndani ya assembly anakuwa suspended 4 days. Ukiwa suspended 8 days, kisheria unafuata utolewe. So mimi kuwa suspended 6 months haijawahi happen in Kenya, haijawahi happen. Na kutolewa from the whole committee haijawahi happen, na nimetolewa from leadership na nimesakiwa.
Amejenga hata Kayole.
Kwa hivyo hayo yanafanyika hapa ni dhuluma ya hali ya juu. Speaker anatumika na yeye ni mtu amechaguliwa na MCAs, 18 MCAs. Mimi nimevotiwa na watu wa Burat zaidi ya watu 2500. Kwa hivyo nisipoingia kwa hii assembly, mambo ya Burat nani atawakilisha katika hii assembly?